E bwana, unaambiwa joto la mchezo wa derby ya Kariakoo limezidi kupamba moto, huku kila mmoja akiwa amejipanga kuhakikisha anapata alama tatu muhimu, huku kiongozi wa Yanga Sports Club akisema Simba wanatakiwa kwenda kujibu maswali ya dakika 180 za kushindwa kukubali kufungwa. Hayo yalisemwa na meneja habari na mawasiliano wa Yanga Ali Kamwe, alisema na nukuu kwa kile ambacho kimeandikwa kupitia chanzo kimoja cha gazeti la michezo. Anasema kwa sasa wao wapo kama wanyonge kwa Simba kwa kuwa wao ndio wababe wa dakika 180 za msimu uliopita kwa kuwa walivuna alama 4 kati ya alama 6. Hivyo siku ya Jumapili wanatakiwa kwenda kutoa majibu katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwamba waliwezaje kuchukua alama 4 kati ya 6 mbele ya Yanga ambao walikuwa mabingwa wa ligi na timu iliyocheza fainali ya kombe ya shirikisho Afrika. Simba walivuna alama 4 kati ya 6 kwenye ligi kuu msimu uliopita. Mbali na hilo, waliweza kutufunga kwa penalty kwenye Azam Sports Federation kule Tanga. Tunakubali kwenye hilo, lakini Jumapili hii wanatakiwa kutupa majibu ya kwa nini walitufunga na walipataje ile sare. Hii mechi sisi tunaitaka zaidi ya wao wanavyofikiria. Kila mchezaji anajiuliza kwa nini walitufunga msimu uliopita. Hayo maneno alisema Ali Kamwe, msemaji wa Young Africans. Mwanamichezo, nikukumbushe kesho kutwa ni siku ambayo watu wamekuwa wakisubiri kwa hamu na ndio mchezo wa derby utakao kwenda kupigwa siku ya Jumapili. Ni Yanga kuwa mgeni katika mechi hiyo huku Simba akiwa mwenyeji katika mchezo huo wa ligi kuu soka Tanzania bara pale katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Niweke nukta hapo mwanamichezo, unafikiri mchezo utakuwaje na utamalizikaje? Nani kupindua meza kibabe? Je, Simba kuendeleza ubabe mbele ya Young Africans ama Young Africans kupindua meza kibabe? Weka komenti yako hapo nasi tutaweza kupita kama ambavyo umeiandika. Naitwa Betha Mswaga.